Wakaandika message, wakaja kwenye magrupu yetu, wakatuomba msamaha. Nikamwambia ndugu yangu, dada yangu, hii misamaha inayopita ni kutulizisha sisi waendelee na maisha yao yanayokuja, lakini kwenye Simba kufanya mazuri msimu unaokuja ambao ndo huu tunaoanza nao ni ndoto. Na bado nasema msimu huu Simba bado haijatengemaa kivyo vyote.
Kwa hiyo hata ubingwa hamwezi kupata.
Mpaka sasa hivi, sikiliza, mpaka sasa hivi hatuna asilimia kubwa ya ubingwa wa ligi kuu, hatuna asilimia kubwa ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champion League, unaelewa? Wanachama, mashabiki, mimi sina shida nao, wote wako kitu kimoja, lakini ile management pale haiko pamoja na hawa wanachama na viongozi wa Simba wa kwenye matawi. Sawa, wako pamoja, wanaenda wanashirikiana, lakini vinavyozungumzwa sio vinavyotekelezeka. Unaelewa? Huu ndio ukweli. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tusimlaumu sana kocha. Sisi kama mashabiki na wanachama tumpe moyo kocha. Unaelewa? Lakini kocha huyu anayoyapitia, light kila siku angekuwa anayasema, hauoni kwamba tungemuona pia ni muongo? Unaona? Hauoni kama tungemuona ni muongo? Kwa hiyo mimi niseme tu tuna kocha bado mzuri, tuna kocha bado anahitaji wachezaji wazuri. Huwezi kumleta Guardiola kwa sababu si unamjua Guardiola falsafa zake. Ukimleta kwenye timu yako anakupa budget. Sawa, na muhitaji fulani, na muhitaji fulani, na muhitaji fulani, budget yangu hii. Huwezi, anaondoka. Unaelewa? Kwa hiyo makocha hawa wakubwa wenye CV kubwa wana kawaida hiyo ya kutengeneza budget yao na wachezaji ambao wanaowahitaji. Unaona? Kwa hiyo kama anamhitaji mchezaji, viongozi nyinyi mnasema hamna mfuko huo, itafika kipindi ataambia haya.
Wanataka kusema kwamba wachezaji kibongobongo hapa, klabu kama Simba wachezaji wanasajiliwa na uongozi, sio kwa pendekezo la kocha.
Kocha anapendekeza, viongozi wanasema hawana uwezo, tunafanyaje? Ndio maana mpaka leo hii Simba Sports Club bado ukikaa mashabiki, ukiuliza wanachama, hata mimi mwenyewe bado tunamuhusudu sana Hans Poppe. Kwa nini tunamuhusudu? Wachezaji wote unaokuta ndani ya Simba wanaowaka toka usajili wake yeye. Kwa uongozi ule uliokuwepo, niambie nani aliyosajiliwa bora akafanya vizuri? Yaani mchezaji ambaye anaimbwa. Ukimtoa Chama usajili wa Hans Poppe. Miquissone usajili wa Hans Poppe. Unaelewa? Haya, niambie mchezaji gani mwingine kawika zaidi? Hawa kina Shabalala, Shomari Kapombe, sio kina huyo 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 mzee. Unaelewa? Wakina Manula huyo huyo mzee. Haya, niambie nani? Baada hao wengine hao viongozi toka wakae miaka yao, niambie mchezaji fulani walimleta kawika na yuko vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo tuache kuzungumza vitu ambavyo haviwapendezi wengine. Sometimes hata wachezaji mimi nakutaka kwenye peji zao nao wanalaumu kwamba sisi mashabiki tunawatukana. Mimi nilishasema sitokuja kumhalasi mchezaji wa Simba, sitokuja kumsumbua kocha wa Simba. Mimi ndadili na uongozi tu. Hii ndo kauli yangu niliyosema, ndadili na uongozi, vitu vinaonekana viko wazi. Unaelewa? Huwezi kumleta Pa Job ambaye mimi sijamfuatilia, sijajua vizuri. Unaelewa? Huwezi kumleta Freddy, unaelewa, tunaambiwa mchezaji sio alikuwa majeruhi si nini, unamleta kwenye timu afu unategemea afanye vizuri. Yuko wapi? Tuache kusajili kwa ushabiki. Tuache kusajili wachezaji kwa maneno kwamba nimemtoa kwenye taifa kubwa Ivory Coast. Unaelewa? Hata hakuna hicho kitu. Sajili mtu kwa uwezo. Mimi bado nalia. Mimi yote naongea, lakini nalia sehemu moja. Sijajua niliongea iliyopita, narudia tena leo. Kuna wachezaji tumeona mapinduzi wakifanya vizuri. Leo hii mbona hatuwaoni kwenye mechi za ushindani? Sasa hili tatizo mimi ndo sijui. Ni kocha? Ni kocha? Unaelewa? Au ni hawa viongozi hawa wanaendelea na ukiritimba wao ule ule? Hicho kitu yule dogo yuko wapi? Anga at least hata mechi ya jana basi angewekwa hata sabu Karabaka. Mimi yule dogo namkubali 100%. Nampa vyeo vyangu vyote yule dogo. Kwa sababu gani? Utamdharau kwa umbo lake, lakini dogo anapambana. Akiingia kwenye picha anapambana. Kuna wachezaji ambao hata uhalisia kwetu Tanzania walikuwepo. Unaelewa? Nilikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwenyezaela, nilimfuatilia siku moja anakuambia hakuna mchezaji mvivu kwenye mazoezi kama Ibrahim Ajibu. Lakini Ibrahim Ajibu ndo alikuwa anaisaidia Yanga. Kwa hiyo utamwacha kumpanga? Akiingia kwenye picha, kwenye mazoezi mvivu, lakini akiingia kwenye picha anakupa unachokitaka. Unafanyaje sasa? Unaelewa? Kwa hiyo sometimes kocha naye aangalie, labda inawezekana, nasema hivi inawezekana labda Karabaka na wenzie labda wavivu kwenye mazoezi, lakini mpe basi kwenye hata dakika 5 uone anacho kuimprove kitu gani. Kwa hiyo niseme tusiue vipaji vya watu. Kama tunaona tunamsajili mtu hawezi kucheza, unaelewa? Mwache aendelee na maisha yake. Yule dogo ka fly amekuja timu kubwa kama Simba, hata kama mnampa mshahara mzuri, mpeni nafasi ya kucheza. Haje kwake yeye kukaa tu kuangalia wenzao wanavyocheza, kufanya mazoezi tu atoe jasho nini. Mpeni dakika zake za kucheza awaonyeshe. Tuache hii tabia ya kuwasajili wachezaji tunaweka pembeni wanakaa usajili. Huyu kocha aliyokuja mimi namkubali sana, nampenda sana. Sijajua ni kama yeye kocha, basi viongozi wamshauri. Mchezaji anayepewa mshahara na Simba, hakikisha kwenye mechi ya ushindani mpe dakika za kucheza hata 5. Unaelewa? Tuone nini kinachokuja, lakini mchezaji apewi dakika za kucheza, humuoni kabisa. Unategemea nini? Unategemea nini? Mimi kiukweli bado na imani sana Karabaka. Nina imani naye sana yule bwana mdogo. Nina imani naye tena kubwa.
Nataka kocha na viongozi, hizi clip najua zinawafikia. Hawa wachezaji tuliowasajili wawape muda wacheze. Kumwacha benchi mchezaji ni kumuua nguvu na kumuua uwezo wake. Unaelewa? Tuna wachezaji Simba ambao kiukweli tuache kuzungumza unafiki. Kuna baadhi ya wachezaji wameshachoka. Kuna baadhi ya wachezaji hawapaswi kucheza dakika 90. Kama Saido kwangu mimi huwezi kumpa dakika 90. Mimi ndo kocha, simpi dakika 90 Saido. Unaelewa? Tena kama nitampa ni hesabu, atatokea benchi na atacheza dakika 20, sio dakika 90. Anachoka kabisa, unamwona inafika kipindi anakaba mpaka yaani mwenyewe amechoka. Unaelewa? Unaelewa? Wazungu wanasema tired. Unaelewa? Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu kama hicho kwa mchezaji kama. Kiufupi niseme tu, Simba bado tuna safari ndefu sana. Mashabiki wenzangu, wanachama wa Simba, bado tuna hali kubwa sana kuipambania timu yetu ya Simba Sports Club. Hatufanyi kile anachotaka mwalimu. Yaani hatuleti wachezaji ambao mwalimu anawataka. Kwa hiyo mwalimu tuliokuwa naye Benchika anafanya kile kitu ambacho kinaendana na mazingira aliyoyakuta. Hafanyi kitu kusema kwamba hiki kitu nipambanie hivi. Sawa, tunamwambia labda Saido hajacheza vizuri, tunamwambia labda Kanuti kazingua, labda fulani kazingua, labda kachelewesha kumuingiza Kibu, kachelewesha kumuingiza Miquissone. Baada ya hao na wachezaji gani wazuri? Unajua sometime tusiangalie tu kwenye manufaa, tunaangalia kocha naye anahitaji manufaa na CV yake izidi kutengenezeka vizuri. Je, viongozi wanamsupport kwa asilimia ngapi kumletea wachezaji anawataka? Umemletea wachezaji lakini yeye amewataka, ndo wachezaji ambao Benchika amesema kwamba mimi nawahitaji hao, nahitaji namba 9 awe hivi. Kwa hiyo tuangalie kitu ambacho kocha anafanya kwa matakwa gani. Kocha anafanya kitu kutokana na hali halisi. Yaani unapika chakula ili familia wale kutokana na mfuko wako ulivyo. Kwa hiyo kocha anafanya hivyo, anajua labda nikimuingiza fulani atafanya hivi, nikimuingiza fulani atafanya hivi. Lakini kwa manufaa yapi? Kama labda alishakaa na viongozi akawaambia, au viongozi walishamwambia kwamba bajeti yetu msimu ni ndogo, hatuwezi kuimprove kupata wachezaji wakubwa zaidi, wachezaji tuliokuwa nao sisi ni hawa. Kwa hiyo atafanya kile kitu ambacho anakitaka. Alafu kingine, sisi mashabiki na wanachama tuache kumlaumu kocha. Huyu kocha tuliokuwa naye, mimi nawaambia kabisa, tusipoangalia msimu amaliza anaondoka. Huyu sio sisi tutamwacha, huyu atatuacha. Benchika atatuacha. Haki ya Mungu atatuacha. Kwa sababu Benchika, yani angalia sura ya kocha anavyokuwa pale kwenye lile eneo lake, anavyowaelekeza wachezaji na anamuelekeza mchezaji, inafika kipindi mpaka na yani ile yani unamuelekeza mtu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mtu haelewi mpaka unachoka, yani una give up, basi tu. Unaelewa? Kwa hiyo kwa hali ile unapomwangalia kocha unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo sio vizuri, au anavyoelekeza kwenye uwanja wa mazoezi na anavyokuja dakika 90 kwenye mechi ya mashindano ni kitu ambacho wachezaji wanaenda kuperform vitu viwili tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta kocha naye anashindwa. Unajua kocha anakuelekeza mbinu, hakuelekezi mpira ucheze vipi, anakuelekeza mbinu. Tunacheza kwa mfumo huu. Wewe utacheza hivi mpaka eneo hili, wewe utacheza hivi mpaka eneo hili, wewe utapokea hapa, utapokea hapa. Lakini unaona mchezaji anaenda anacheza ovyo ovyo. Unaelewa? Jana kuna watu wameangalia mpira kwa wasiwasi. Unaelewa? Mimi kwangu mimi ukizambia sabu mimi jana nilikuwa naziona za mapema ni mbili, Saido na Shomari Kapombe. Unaelewa? Ni sabu ilikuwa ya mapema sana kwa sababu unaangalia mchezaji anacheza pumzi imekata. Unaelewa? Lakini kocha anakaa anaangalia, nikimtoa nitamuingiza nani? Mbona afadhali ya huyu? Kwenye uwanja wa mazoezi juzi huyu kanipa kitu kizuri kuliko yule. Unaelewa? Kwa hiyo sometimes tusimlalamikie sana kocha. Kocha anatugea, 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 anatugea chakula ambacho tunachokula kutokana na hali halisi ambayo iliyokuwepo. Unaelewa? Hakuna jinsi, wachezaji tuliokuwa nao ndo wale, na ndio maana nasema ni mechi ambayo tunaocheza na Jwaneng Galaxy ni mechi kwetu sisi ni finali. Lakini jinsi matokeo yatakayotokea haina budi kuyapokea, tujipange. Kila siku mimi watu wanazungumzaga, naonaga hata comment zao kwenye YouTube. NYAMI Simba nalalamikia sana viongozi. Mimi nitawalalamikia viongozi hawa wa Simba mpaka mwisho wa dunia hii, kama watakaa mwisho wa dunia mpaka mwisho wa dunia hii. Viongozi hawa hawawezi kutupeleka popote. Hii kauli yangu naongea kila siku. Viongozi hawa waliokuwepo, na uaga nawataja kabisa, sitaki kuwazingua. Try again. Sio wetu Kajuna, unaelewa mzee Mangungu, unaelewa viongozi hawa waliokuwepo hawawezi kutufikisha Simba tunapotaka.
Kwa hiyo uongozi ufanywaje NYAMI Simba unataka?
Uongozi uliokuwepo, unaelewa? Hawajawahi toka waingie wakafanya kitu wana Simba wamelizika. Unaelewa? Hakuna mchezaji ambaye wana Simba walikuwa wana tetesi za kumuhitaji, unaelewa? Na ikaidhinishwa kwamba huyu mchezaji tayari ameshaikubalia Simba, viongozi tu wafanye maamuzi kuja, hakuna hata mchezaji mmoja aliyekuja. Ila tunaletewa wachezaji ambao wao wanawaona kwenye macho yao ndo wazuri. Lakini sio wachezaji ambao wale wenye majina na wachezaji ambao tunajua wao watakuja kuisaidia timu, hakuna. Unaelewa? Ndio maana hata juzi nimekuta kuna jamaa mmoja ananipigia simu, bwana yeye kuna tetesi nasikia kwamba dirisha kubwa linalokuja ile bwana Mayele anaingia hapa. Nikamwambia mimi huaga sitaki tetesi kama hizo. Usione Kajuna akapiga picha na Mayele ukajua kwamba shughuli imeisha. Mimi tetesi kama hizo huaga sitaki. Mimi nataka uhakika 100%. Sawa, ameshatua Msimbazi, ametangazwa kwenye peji za Simba, najua huyu ndo wa kwetu. Kuna dadangu mmoja, sitaki kumtaja jina, ni shabiki mwenzangu wa Simba, anaongea sana kwenye mitandao. Siku moja tulikuwa tunaongea, piga sana story.
Akawa na mimi nikawa namwambia huu uongozi uliokuwepo hivi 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 vitu vingi sana nikawa namwambia kwa sababu navielewa. Unaelewa? Leo hii hata ukikaa na waandamizi wa Simba, wazee watu wazima, wanakwambia shida ya Simba sio wachezaji mtaalamu, wachezaji mtaalamu, makocha. Shida ile management iliyokuwepo pale. Unaelewa? Hii ndo shida. Unaona hao viongozi wakubwa. Kwa hiyo nilivyokaa na yule dadangu nikawa naongea naongea namwambia namwambia namwambia. Nikamwambia bwana shida viongozi. Akaniambia viongozi sasa wafanyeje nini? Nikamwambia shida iko hapa, iko hapa, iko hapa. Baadaye mwenyewe akakubali. Na kipindi nilikuwa namwambia tulikuwa tunaelekea msimu uliopita kwenye kinyang'anyiro cha kwenda ligi kuu. Mechi ya mwisho kilichokuja kutokea ni kitu cha kijinga cha kijinga, tunakuja kufungwa mechi ambayo hatutarajii, ni mechi ambayo tungeshinda ingetugea hali na nguvu ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tunapoteza mechi, mtani anakuja anakaa vizuri, anachukua. Unaelewa? Nikamwambia hata msimu unaokuja ambao ndio huu tunaoenda nao, tusipoangalia tubebi kombe. Viongozi wakatuomba msamaha, wakatuma clip.